Na hakuna kitu Mwenyezi Mungu anaghadhibika sana kuona mtu amemwamrisha kitu alafu kitu kile asikifanye. Ndio maana inna dhalimina lahum adhabun alim, wenye kudhulumu nafsi zao wana adhabu kubwa sana. Umiru falam yuta'u, wamepewa amri lakini usitii amri hizo. Mwenyezi Mungu ndo atakuwa na makasiriko sana kesho Kiyama kwa namna kama hiyo. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk ya Iblis, kwa nini mimi ninatoa amri Iblisi wewe usisujudu? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Tulimuona Iblisi anasema mimi ni bora kumshinda yeye kwa sababu mimi umenitengeneza kwa udongo, yeye mimi umenitengeneza kwa moto, yeye umemtengeneza kwa udongo. Allah akamwambia fakhruj minha, qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Huna haja ya wewe kuwa na kibri kiasi hicho, ondoka katika rahma zangu. Wa inna alayka la'nati ila yaumi ddin. Katika suratu Sad Mwenyezi Mungu anamwambia tena, nimekulaani wewe kiumbe mpaka siku ya Kiyama. Alisema qala rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, basi nakuomba Mola wangu nipe muda mimi mpaka siku ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia innaka minal mundharin, nimekupa jambo unalolitaka. Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu anamwambia, Suratul Hijri Mwenyezi Mungu anamwambia ila yaumil waqtil ma'lum, lakini hiyo kukupa muda basi mpaka muda fulani tu katika ulimwengu ndio utaishi, lakini baadaye tutakuondoa. Iblisi alipoona kashapewa fursa hiyo akamwambia Mola wake, ya Rabb, qala rabb fabima aghwaytani, kwa kuwa tayari umeshanifukuza katika rahma zako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, wallahi nnaapa mimi, la aqudanna, manake akada lahu, amelihakikisha ili jambo, sayafalu, atalifanya, atawakalia viumbe katika njia yake nyoofu, katika njia ambayo umemwambia hii ndo njia yenu ya kuifuata. Iblisi amesema wallahi la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitakwenda kukaa katika ile njia ili wao wasione kwa kuendea. Subhanallah. Tena akasema thumma laatiyannahum bishimalihim wa an thumma laatiyannahum an aymanihim wa an shamailihim thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, na nnaapa nitawaendea viumbe hawa kuliani kwao, kushotoni kwao, mbeleni kwao na nyuma yao, na hutokuja kupata wengi wenye kukushukuru. Mwenyezi Mungu akamwambia ukhruj minha madhuman madhura, ondoka haraka sana mbele yangu, mdhalilifu, mdhalilifu wa hali ya juu. Laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in, na yeyote atakayekuja kukufuata wewe nitakujazeni kwa wingi sana motoni. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, Mwenyezi Mungu alimwambia katika Qur'an suratu Hijri, hakika ya viumbe wangu sijakupa nao mamlaka wewe, illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa wale ambao watakufuata katika wapotevu. Subhanallah, Waislamu, kesho Kiyama watu watakaoingizwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu minan nari ya Rabbana, watu watakaoingizwa katika moto wa Jahannam watamuona Iblisi amesimama katika mambar, watu wakimpelekea lawama, wewe ndio uliyetupoteza, wewe ndio uliyetuambia kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Ibrahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala ash-shaytanu, na atasema shaitan, lamma qudiya al-amr, kipindi ambacho imeshatolewa hukumu. Hukumu manake kwamba wa peponi washakwenda peponi na wa motoni washakwenda peponi. Inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaitani atasimama atawaambia watu, hakika ya Mwenyezi Mungu nyinyi viumbe mlokuwemo ndani ya moto huu pamoja na mimi nyinyi, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, hakika ya Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli. Wa inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Na tena Mwenyezi Mungu miadi yake haikhalifu. Amekwambieni ya kwamba huko katika ardhi mtaishi, mtafanya matendo, faman tabi'a minni huda au faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wakadhabu biayatina hum ashabun nar hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu alishasema mwenye kunifuata mimi nilipomuongoza huyu hatoishi na hofu wala huzuni, lakini mwenye kukadhibisha na tukaleta miujiza bado akakadhibisha na akakufuru, huyu atakuwa ni katika watu wa motoni, tena huko ataishi milele. Anawaambia inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mola wenu alikuahidini ahadi ya kweli nyinyi. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na miadi hiyo yenu nyinyi mliopewa mkaiendea kinyume. Mwenyezi Mungu amekupeni, Mwenyezi Mungu sasa mkamwendea kinyume. Wama kana liya alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktum inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimuna lahum adhabun alim. Hivi ndio maneno atakayozungumza Iblis kama ni khutba yake kule katika moto wa Jahannam, kuambia ahlu Jahannam, Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Mukaendea kinyume miadi ya Mwenyezi Mungu mlopewa nyinyi duniani, mukaona ya kwamba mambo yenu mnayoyafanya ni bora na yale niliyokuiteni mimi kwayo, mkaona huku ndo ndiko. Wama kana liya alaikum min sultan, mimi kwenu nilikuwa sina nguvu yoyote ile ya kukuvuteni kwamba twendeni huku, abadan. Yale ambayo mmepewa yalikuwa yana nguvu zaidi kuliko ni mimi wito wangu. Illa an da'autukum, mimi nilikuwa nikikuiteni njoni njoni, fastajabtum li. Sasa nyinyi viumbe mkaona huyu anatuita ndiko, tukaamua mkaamua kunifuata. Fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni wenyenu nafsi zenu mlizoshindwa kuzilea kule duniani. Msinilaumu mimi. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya, hamna nguvu nami wala mimi sikuwa na nguvu kwenu, na wala mlikuwa hamnioni mimi katika ulimwengu, lakini ajabu kwamba nyinyi mkaona munifuate mimi. Inni kafartum bima ashraktumun min qabl, hicho ambacho mmemshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mimi nilimkufuru Mwenyezi Mungu mapema yake mno. Inna dhalimuna, hakika nyinyi madhalim leo, lahum adhabun alim, muna adhabu kubwa, kwa sababu Allah alishasema. Hii ndio hutuba yake shaitanu lainin, na alishasema nitawaendea hawa viumbe popote pale, kuliani kwao, kushotoni kwao, mbeleni kwao, nyuma kwao, na hutokuja kuwapata Mwenyezi Mungu wengi wanakukushukuru. Ndio maana Allah akamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min alghawin, huna nguvu kwa waja wangu wewe isipokuwa wale wenye una nguvu nao, wale wapotevu tutokana mwanzo ndio watakufuata wewe. Subhanallah. Hadha siratun alayya mustaqim, njia yangu mimi nimeshaiweka, nimeshaiweka njia yangu, basi hiyo ndo nataka viumbe wangu waipite. Lakini shaitani amesema la aqudanna lahum, mimi nitawakalia kitako. Allah ndo akamwambia ukhruj minha madhuman madhura, toka mdhalilifu na hutopata tena rahma zangu baada ya leo. Innaka rajim, wewe ni mtu uliolaanika katika ulimwengu huu. Ndio akaondoka Iblis laanatullahi alayhi. Za Adam tulifikia hapa katika wiki iliyopita. Leo tunapata madkhal ya kuingia kwa Nabiyullahi Adam, tuone nini alimfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Adam, utabakia hapa wewe kwa muda ambao mimi nitataka ubaki. Adam akabakia pale, ikawa anaishi akienda Akirudi Mwenyezi Mungu akamjalia usingizi, ikawa anapata kulala, anaamka. Ulamaul kibriya ashabi Rasulillah Abdullah ibn Abbas anatuambia fanama, akalala siku moja Nabiyullahi Adam. Fanama naumatan, akalala usingizi hasa Nabiyullahi Adam, muda mrefu usingizi wake amelala. Falamma staiqadha, sasa siku wakati anaamka Nabiyullahi Adam, fawajada amama ra'sihi imra'a qad khalaqaha Allahu min dhil'ihi. Anatizama vizuri, anampata mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na ubavu wake. Kumbe kipindi Adam amelala, fajaala Allahu min nafsihi zawjan, Mwenyezi Mungu akajalia kutoka katika nafsi ya Adam, min dhil'ihi, katika ubavu wake akajalia kutoke mwanamke pale. Nabiyullahi Adam akashtuka, mwanamke mrembo kiasi gani! Wenyewe wanasema katika ulimwengu wanawake wazuri zaidi ni wanawake wawili, Bibi Hawa na Mama Sara. Mama Sara ni mke wa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hawa ndio ajmalul mar'ata fil alam, wanawake warembo kuwashinda wengine ndio hawa wawili, Bibi Hawa. Na kwa nini Hawa sio mzuri wakati Allah ndiye alimuumba mwenyewe? Sasa Adam anatizama mbele na mkuta mwanamke amemkalia mbele yake, akamuuliza man anti, wewe nani? Yule mwanamke akasema imraa, mimi ni mwanamke. Nabiyullahi Adam akamuuliza tena, walima khuliqti, umeumbwa kwa jambo lipi wewe mpaka uumbwe? Nini hasa kilichokuleta huku? Mwanamke akamwambia litaskuna ilayya, ili wewe upate utulivu kwangu mimi. Mwenyezi Mungu amekuona uko na upweke wa muda mrefu, kwa sasa amenijalia mimi kwako, litaskuna ilayya, ili upate utulivu kwangu. Fajaat ahbaru almalaika, kundi la malaika likaja kwa Nabiyullahi Adam likimzunguka, na wao malaika wanamshangaa yule mwanamke. Faqalu lahu, wakamuuliza sasa wale malaika kumuuliza Nabiyullahi Adam, liannahum yuriduna an ya'lama kaifa au an ya'lamu kaifa balagha min ilmihi, wanataka kumwangalia ile elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu imefikia hatua gani. Wakamuuliza malaika, ya Adam, man hadhihi, ewe Adam, hivi nani huyu? Faqala Adam innaha Hawa. Jina Bibi Hawa amelitoa yeye Nabiyullahi Adam kumpa yule mwanamke, huyu anaitwa Hawa. Wale wakamwambia lam kanat Hawa, mbona mwanzo hapa kuwepo na neno linaloitwa Hawa hapa, kwa nini umemwita Hawa? Akamwambia liannaha qad khuliqat min shay'i hayyu, huyu kwa sababu ameumbwa kutokamana na kitu kilichokuwa hai, ndio maana akaitwa jina la Hawa. Kwa hiyo maana ya Hawa ni shay'un hai, ni kitu kilichokuwa hai. Kwa hiyo kutokamana kwake na kitu kilicho hai, Adam akamwita jina la Hawa. Wakajua malaika ya kwamba wanadamu wamekarimiwa, walaqad karramna bani Adam, tumewakirimu wanadamu kwa elimu, kwa fadhila na mengi katika ulimwengu. Allah anasema tumemkirimu mwanadamu. Bibi Hawa ikawa yuko na Nabiyullah Adam, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akamwambia au akasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس, enyi watu wote ulimwengu mzima. Hapa Mwenyezi Mungu hakuweka istithna kwamba ni maalumu. Ya ayuha nnas, enyi nyote ulimwenguni. Ittaqu rabbakum, kwanza muogopeni Mola wenu.
Alladhi khalaqakum min nafsin wahid, amekuumbeni nyinyi kutokamana na nafsi moja. Nafsi yenyewe ni ya Adam, akamtoa katika nafsi ya Adam Bibi Hawa. Subhanallah. Jaala lakum min nafsin, Mwenyezi Mungu anasema ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa jaala minha, akajalia kutoka katika nafsi hiyo zaujaha, mwanamke. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisa, kutokamana na wawili hawa Adam na Hawa wakaenea viumbe wengi katika huu ulimwengu. Aliulizwa mwanachuoni mmoja, suila hakimin, aliulizwa mwanachuoni, limadha khuliqat Hawa min dhil'i Adama wa lam khuliqat min ghairi makani, kwa nini Bibi Hawa ameumbwa katika ubavu wa Adam na asiumbwe katika sehemu nyingine yoyote ile? Kwa nini aumbwe katika ubavu? Abdullah ibn Abbas anasema khuliqat Hawa li ummi lahm wa innama min al-lahm, hakika ameumbwa Bibi Hawa kutokamana na sehemu za manyamanyama ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo yeye ametokamana na nyama. Kwa hiyo mwanamke umbile lake nyama nyingi, ndio maana umbile lake ni jepesi kidogo. Sasa mwanachuoni anaulizwa, kwa nini Bibi Hawa ameumbwa katika ubavu wa Adam asiumbwe sehemu nyingine yoyote? Faqala hakimin, mwanachuoni yule akasema khuliqat Hawa, lam khuliqat Hawa min ra'si Adama litar'asa wa lam khuliqat min rijli Adama litakuna jariyatan la walakin khuliqat min dhil'i Adama au walakin khuliqat min tahti katafi Adama litakuna fi himayatihi wa fi jihati alqalbi litakuna mahbubatihi. Ameumbwa chini ya bega hapa Mama Hawa, manake ndo kwenye ubavu wa kulia. Kwa hiyo ameumbwa chini ya bega, min tahti katafihi, chini ya bega lake, litakuna fi himayatihi, ili huyu mwanamke awe chini ya himaya ya mwanamme. Kwa mwanamke yuko chini ya himaya yako. Wa fi jihati alqalbi, na pembezoni mwa moyo, maana moyo uko upande wa kushoto zaidi, umemili huko, umemili upande wa kushoto zaidi moyo, tofauti na upande wa kulia. Kwa hiyo ameumbwa pembezoni mwa moyo ili awe ni mpenzi kwa mwanamme. Mwanachuoni alipojibu swala hili, waliouliza waliridhika mno. Kwa hiyo mwanamke hakuja kwako kufanywa kama mtumwa, hakuumbwa miguuni kwako ukaanza kumfanya mtumwa, wala hakuumbwa juu ya vichwa vyetu akataka mambo yote kuhodhi yeye mwanamke. Lam khuliqat min ra'si Adama, hakuumbwa kichwani, litarasa, kutaka uongozi na nyadhifa zote na kuhodhi kila kitu mwanamke. Walam khuliqat min rijli Adama litakuna jariyatan la, hakuumbwa chini ya miguu yake ili aje afanywe mtumwa mwanamke. Walakinna khuliqat min tahti katafi Adama litakuna fi himayati wa fi jihati alqalbi litakuna mahbubati. Ameumbwa chini ya bega ili awe chini ya himaya. La shaka mtu unapomweka chini ya bega lako au unapomkamata mtu huyu, manake anaonekana kwamba ni bui wako, yuko jamban bijambin, yuko karibu na wewe mno. Sasa sikwambia akiwa ni mpenzi kwako. Sasa mwanamke hivi ndivyo alivyoumbwa. Ndio maana Mtume anasema istausu binnisai khaira, wausieni wanawake na mambo mazuri. Fa innahunna khuliqna min ad-dhil'i, hakika wanawake wameumbwa kutokamana na ubavu. Wa inna a'waja ma fi ad-dhil'i a'la, na sehemu iliyopinda ya ubavu ipo juu, mapafu hapa katika ribs imepinda sehemu hiyo. Mtume anasema fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukisema uende ukaipindua sehemu hiyo utaivunja. Wa in tatrukuhu lam yazal a'waj, na ukisema uiache hivyo hivyo haitawacha kujipinda sehemu hiyo. Istausu binnisai khaira, wausieni wanawake na khairi. Haya maneno ni jawami alkalim, ni maneno ya hikma zaidi, na Mtume alikuwa hivyo. Maneno yake mujazul a'na, mujazul mabna a'dhamul ma'na, mujazul mabna A'dhamul maana, yana mjengeko mdogo tu, lakini maana yake ni pana sana. Sasa hikma kusema kwamba kuja kuliacha au ribs, mbavu kuiacha hivyo hivyo, kusema itapinda, abadan, mbavu itabaki hivyo hivyo. Lakini mwanamke ni mtu wa kuhusiwa kila wakati. Kila wakati mwanamke aambiwe, kwa sababu ameumbwa kutokamana na sehemu ya nyama nyama, sehemu ya ubavu. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kuambiwa, kuhusiwa na kuambiwa kila wakati, ili apate kubaki katika mstari kamili. Endapo utakuwa mwenye huwi ni mwenye kumwambia, basi mwanamke huyo atakuwa anafanya matendo ya ukisirani kiasi cha kutovuka adabu. Waangalieni ulimwengu leo, wanawake wa leo wamekosa kuambiwa, wamekosa mawaidha wanawake wa leo. Ndio maana unaona majority yao wana tabia si nzuri, kwa sababu wamekosa kuambiwa. Hawaambiwi na wazazi wao, hawaambiwi na waume zao, hawaambiwi na kaka zao, wala hawaambiwi na watoto wao. Wao wamo tu. Na mwanamke anawaingiza wanaume wanne motoni: baba yake mzazi aliyekosa kumfunza dini, mume wake aliyemuoa aliyekosa kumfunza dini, mtoto wake aliyemzaa aliyekosa kumfunza dini, kaka yake tumbo moja naye aliyekosa kumfunza. Hawa wote wanakwenda motoni kwa sababu ya huyu mwanamke mmoja tu. Kwa nini wametajwa wanaume? Kwa sababu wao Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, nyinyi wanaume tumekuinueni, wanawake tumewashusha. Kwa hiyo wanaume ndio viongozi wa wanawake, wanaume ndio viongozi kwa wanawake. Mimi huona ajabu sana kutokea wanaume rijal kwenda kutaka kuoana na wanaume wengine, wanawake kwenda kuoana na wanawake wenzi wao. Na Mtume anasema katika hadithi, laana Allah, Mwenyezi Mungu amewalaani kweli kweli, arrijalu mutashabihatu binnisa, wanaume wanaojifananiza na wanawake, wanisau mutashabihatu birrijali, na wanawake wenye kujifananiza na wanaume. Jana niliwahi kupita maeneo fulani Zanzibar hii, kufika pale nikasikia kelele nyingi mno katika hiyo sehemu, magoma yasiyo ya kitoto. Niliongozana naye nikamwambia, hii sehemu sehemu gani? Kwa nini watu wake wa hapa mtaani wako kimya? Na sehemu yoyote itapigwa music, nyumba 40 upande wa kulia, nyumba 40 upande wa kushoto, nyumba 40 upande wa nyuma, nyumba 40 upande wa mbele. Wote hawa watasali kwa muda wa siku 40, hawana sala, sala zao hazikubaliwi. Nyumba inapigwa music, na hizi nyumba zote labda ziwe zinapata hizi sauti za ala za music. Namwambia ni sehemu gani hii tunapita? Na hapa ni katika maeneo ya kina nani kiasi ya kwamba wenyewe wapo kimya. Mtume anasema man raa minkum munkara falyughayyir biyadi, mwenye kuona uovu aondoe kwa mikono yake. Fa illa, ikiwa hawezi kuondoa kwa mikono yake, fabilisani, ulimi wake. Wa illa fabiqalbi, kama hawezi basi kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ni imani dhaifu. Yule akanambia tunapita katika sehemu, kanitajia jina Kibuki. Nikamwambia ina maana gani hilo neno uliloniambia? Akanambia hii ni nyumba ya lesbians na gays, wanaume wenye kuwa na wanaume wenzao, wanawake wenye kuwa na wanawake wenzi wao. Ndo nyumba hii, ndo wanamopiga magoma humu ndani, na leo ndo siku yao ya kushereheka. Subhanallah, wanashereheka na nini hawa? Nilitamani nisingalipita 40 katika siku njia ile, na ningalitamani Allah angelinijuza njia hii usipite. Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, katika zama zake alikuwepo kijana mmoja. Kijana huyu akipita humuona kijana mwenzake wa kiume, alafu akamtazama kwa matamanio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi yule kijana akamvizia kwa muda mwingi sana mwenzake mpaka akampata.
Siku alipokuja kufa, makaburi yao yote yalikuwa yanawaka moto, alafu wao wamechukuliwa wametupwa katika watu wa Lut, wamechukuliwa wakatupwa katika kaumu Lut. Anapita Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, anaona kaburi linawaka moto sana, makaburi mawili yalikuwepo jirani. Akamwomba Mwenyezi Mungu awatoe watu wawili wale. Akawaona watu wawili wapo katika moto, wako pamoja, mwanamume na mwanamume mwenzake, wanaungua moto mno. Akauliza, man dhambuhuma, ma dhambuhuma, dhambi yao nini hawa? Mwenyezi Mungu akamwambia, yatuna bilfahsha, wanaendeana kwa machafu hao. Kanu yatiani bilfahsha, walikuwa wanaendeana kwa uchafu, ndio hawa. Ina hii ndio adhabu yao, na mimi nimewasweka katika kaumu ya Lut ila an taquma saa uadhibuhum adhaban alima, na wapa adhabu ya kuumiza mno katika ulimwengu huu, na hata huko wanapokuja hawana salama yangu. Tutakuja kuangalia kaumu Lut walifanywa nini na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Waliyadhu min haula, Mungu atukinge nao watu wa namna kama hiyo. Tukiwaona tuwalaanini sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishahalalisha kwao kulaaniwa watu hao. Sasa ameumbwa mwanamke litaskuna ilaiha, ili upate utulivu kwake. Wa min ayatihi, na katika muujiza wake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni kutokamana na nafsi zenu nyinyi wanaume mwanamke, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Ndivyo alivyofanywa Adam, jaalahu Allahu mawaddatan ilaiha wa rahmatan ilaiha, Mungu akamfanya awe anampenda sana na akampa rahma kwake, huruma. Ndio maana wanaume wanawahurumia sana wanawake. Si rahisi sana kukuta wanawake ndio wenye kupiga, wanaume ndio wanakupiga. Na si rahisi sana kukuta mwanamke kupigwa kiasi cha kuumizwa kiasi kikubwa mno na mwanamume mwenye huruma. Wanaume asiyekuwa na huruma atampiga kiasi cha kumuumiza, lakini mwanamume asiye na huruma atampiga mwanamke kiasi cha kumuumiza, lakini mwanamume mwenye huruma basi hatompiga mwanamke kiasi cha kumuumiza, kwa sababu Qur'ani imesema pia wadhribuhunna, na wapigeni wanawake, wafarriquhunna bilmadaji', na tenganeni nao katika makazi, ikiwa pale watakuwa wanakiuka sheria za Allah jalla jalalu, au wanafikia katika hadi nyinyi hamzipendi wanaume. Asa wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mmejaliwa mapenzi kwao na huruma. Kwa hiyo mwanamume yoyote anapaswa kuoa katika wanawake, ma taba lakum minan nisa, katika hao wanawake hawa tafuta unaowapenda, mathna, wawili, wa thulatha, watatu, wa rubaa au wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kama mnahisi kwamba mnaingia katika hofu ya kutokuwa na uadilifu, basi oa mmoja tu. Tafuta unaowapenda katika wanne wanawake, oa. Sio vyema sasa kukaa nao nje ya ndoa, hakuna maelewano mazuri pale, ndipo shaitani anapopataka. Mtume anasema ma khala almar'a ala almar'a, yani hakai mwanamme na mwanamke illa wa thalithahuma shaitan, isipokuwa watatu wao huwa ni shaitani. Sasa shaitani katika ndoa haji, huwa hayupo pale. Anachokitaka yeye shaitani katika ndoa ni kukutafutieni mizozo tu mkagombana, lakini huku nje ya ndoa ni kukupambieni mapambo ambayo nyinyi mtaingia katika kufanya uharamu na mambo yaliyokatazwa na Allah. Ndivyo anachokifanya shaitani. Halali anaiwekea uzito, haramu anaiwekea mapambo ili muione nzuri. La uzayinannahum wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia hawa na nitawapoteza wengi sana katika hawa. Kwa hiyo wenye kupambiwa ni wale waliokuwa katika uharamu, wanapambiwa uharamu wao ule wauone mzuri, na wenye kupotezwa ni wale waliokuwa katika halali, wanawekewa haramu, wanawekewa vikwazo ili wapate kuona uhalali wao ni mbaya. Hivi ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo mtu sharti aoe kutoka kwa wanawake. Hawa ni kwa ajili yetu. Bibi Hawa neno alilolisema baada ana imraa, mimi ni mwanamke. La pili, lima khuliqt, kwa nini umeumbwa? Litaskuna ilaika au litaskuna ilayya, ili wewe upate utulivu kwangu mie. Wewe Adam upate utulivu kwangu mie.
Na ndio maana mwanamke huwa anaumia sana anaposifiwa mwanamke mwenzake mbele yake. Mwanamke hapendi. Ndio Mwarabu mmoja alikuwa anasema thalathin taktulu almar'a au taktulu aluntha, mambo matatu yanamuumiza sana mwanamke: rahili walidiha, kufa kwa baba yake, jambo hili mwanamke linamuumiza sana. Wa tafdhili almar'ati alaiha, kusifiwa mwanamke mwenzake mbele yake. Manake atahisi kana kwamba hivi ina maana wewe hupati utulivu wowote kwangu, sharti umsifu mwanamke mwingine. Wal khada'i min shakhsin ahabbathu, na kudanganywa na mwanamume anayempenda. Mwanamke anaumia sana na mambo matatu haya. Kwa hiyo mwanamke akidanganywa na mwanamume anayempenda, akijua atakuwa na maumivu makali, kwa sababu amempa mapenzi yote. Na mmoja katika wenye kusema anasema, idha raaita almar'a tabki, ukimkuta mwanamke analia lilmar'i, anamlilia mwanamme, fa'lam annaha tuhibbuhu mahabbatan jamma, tambua huyo mwanamke anampenda huyo mwanamme mapenzi ya kweli. Wa idha raaita almar'u, na unapompata mwanamme yabki lilmar'a, analia kwa sababu ya mwanamke, fa'lam annaka lam tajid ala wajhi al-ardi rajulun ahabbaha kamithla hadha ar-rajul, hutokuja kupata katika ulimwengu huu mwanamme yeyote anampenda mwanamke yule kama anavyompenda huyu mwanamme mwenye kulia. Wako wanaume wanalia kwa sababu ya wanawake, wako wanawake wanalia kwa sababu ya wanaume. Unaweza ukamkuta mtu hafanyi kazi zake vizuri, anaweza akakaa akawa analia, unamuuliza shida nini shekhe? Ah, fulani mikaniacha, nitaki tena. Sasa unalia mwanamke mmoja, wako wanawake wengi sana. Wanawake ni wengi mno. Hupaswi kumwambia hivyo, umshauri kwa maneno ya hikma na mazuri, kwa sababu kumwambia wanawake wako wengi mno, Allah kuna kitu kajalia mawadda wa rahma, kuna yale mapenzi na kuhurumiana. Tayari mapenzi yake kashampa fulani na kuhurumia kwake kashampa fulani. Kwa ukimwambia wako wanawake wengine wengi, itakuwa ni ngumu kuondoa mapenzi, kuyahawilisha hali kwenda hali nyingine. Sasa wanawake ni kwa ajili yetu sisi, litaskuna ilayya, ili upate utulivu kwangu mimi Adam. Basi Mwenyezi Mungu alipompa Adam mke tu akamwambia, wa idh qul, anasema Mwenyezi Mungu, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa Adam, nimekupatia kitu ambacho mimi ninataka uende nacho peponi. Wewe na mke wako nyote nendeni zenu ni peponi. Udkhulani fiha, ingieni kule, kaeni kule. Fakula minha raghadan haithu shi'tuma, kuleni mnachokitaka katika pepo hiyo. Wala taqraba hadhihi shajara, muangalie huu mti. Mwenyezi Mungu akaonyesha, la taqraba hadhihi shajara, musiukaribie huu mti. Fatakuna min adh-dhalimin, mutakuwa nyinyi ni wenye kujidhulumu nafsi zenu, katika watu waliokuwa wamekula dhulma. Kwa hiyo mti huu msiuendee. Kwa hiyo Adam akanaishi na mke wake peponi. Subhanallah. Tena Mwenyezi Mungu katika suratu Taha anasema vipi? Angalia, walaqad ahidna ila Adam, na kwa hakika tulimpa ahadi Adam, min qablu fanasiya, kabla ya hapo akasahau, walam najid lahu azma wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam, tukamwambia ewe Adam, inna hadha, hakika ya huyu shaitani, aduwwun lak wa lizaujik, ni adui yako mkubwa sana na mke wako. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asije akawapeleka mkatoka peponi, mutakuwa ni waovu mno. Huyu shaitani ni adui kwenu. Inna hadha aduwwun laka wa lizaujika, kwa sababu alishaona Adam vitimbi alivyomfanyia Mwenyezi Mungu shaitani laini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, huyu kiumbe ni adui yako, kashaahidi mengi sana kwako, atakufanyia ubaya wa kila hali. Aduwwun lak, adui wako, walizaujika, na huyo mke wako pia ni adui yake. Falan yukhrijakuma min aljannati fatashqa, asije akawapelekea kule peponi mkatoka, mtakuwa ni wapotevu, ni waovu mno nyinyi wawili.
Wa inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, na hakika uko peponi nilichokijalia kwako wewe hutopatwa na njaa wala hutokuwa utupu. Nenda peponi. Wa annaka, na kwa hakika yako wewe, la tadhma'u fiha wala tadha, hutopatwa kiu huko, hamna kiu, nenda kaishi Adam. Adam akaona hii ni njia ya opportunity, acha niitumie. Akaingia Adam biamri llahi fil janna, kaingia zake peponi. Wa Mtume anasema katika hadithi, khuliqa Adam yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ameumbwa Adam. Wa fihi, na katika siku ya Ijumaa udkhila aljanna, ameingiza zake peponi. Kwa hiyo ni siku ya Ijumaa anaingiza zake, kaumbwa Ijumaa anaingiza zake peponi Ijumaa. Kwa hiyo ishini vizuri huko, sheitani asije akakufuateni. Lakum aduwwun mubin, ni adui yenu mkubwa huyo, asije akakupotezeni Adam. Adam akanaishi vizuri na mke wake peponi, yaminan wa shimalan, yakulani wa yashrabani, wanakula wanakunywa, lakini hakuwahi Adam kujua namna gani mwanamke unaweza ukastarehe kwake. Hilo hakufunzwa na Mwenyezi Mungu, alitaka makusudi, kwa sababu kila kitu ameshaandika katika kitabu chake au katika Lauhul Mahfudh. Sasa nini alichokifanya shaitan? Akasema hii ndo first opportunity nitakayoitumia, ndio nafasi yangu ya kwanza, nikamtizame Adam atakuwaje. Ikawa kila siku shaitani anamwendea Adam. Fawaswasa lahuma shaitan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Shaitani akawa anamwendea, anamtia wasiwasi Adam, kaleni ule mti. Alimwambia kule katika suratu Taha, Mwenyezi Mungu anasema fawaswasa lahuma shaitan qala ya Adamu hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Alikuwa anamwambia Adam, njoo nikwambie kitu. Hal adulluka ala shajarati lkhuldi, hivi nikwambie wewe unaishi vizuri hapa peponi, sikuonyeshi mti wa milele, mti wa milele wa mulkin la yabla, na ufalme usiochakaa usiopotea, sikuonyeshi? Adamu akamwambia hapana, usinionyeshe, sihitaji. Siku ile akafeli Iblis, akamtafutia njia nyingine, akamwendea. Sasa ikawa anahisi Adam sitaweza kumpata, akamtumia mwanamke. Ikawa shaitani anamfuata na Bibi Hawa akimwambia hal adulluki ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, sikuonyesheni mti ambao utakuwa mti huo wa milele mkisha kuutumia nyinyi na ufalme usiochakaa, sikuonyesheni? Mwanamke na yeye akasita siku zile, ikawa mgumu, akakataa. Ikawa bwana Adam anamuhusia Bibi Hawa, usije ukazainiwa na huyu sheitani. Allah kashatuambia huyu ni adui yetu, tusije tukamkaribia na wala tusije tukatumia kile anachotwambia. Qala, siku hiyo akaja akamwambia, ma nahakuma rabbukuma, hakukukatazeni nyinyi Mola wenu, an hadhihi shajara, juu ya huu mti, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, mtakuwa ni wafalme wawili mnaoimiliki hii pepo, au nyinyi mtakuwa ni wa milele msiokufa hata siku moja. Nendeni kaleni. Ndio maana Mola wenu kakuficheni, hakutaka kukwambieni kwamba mkila huu mtaishi milele na mkila huu mtakuwa ni wafalme wawili katika pepo hiyo, mna uwezo wa kuimiliki malkia na mfalme wake. Kwa nini musiende? Sasa inasemwa kuna aqwali ulama wanasema mule ndani ya pepo alikuwepo alhayatun tasa, joka kubwa mno lilikuwemo ndani ya pepo. Huyu anasema fakanat alhayatu, alikuwa ni joka allati tuwaswisu almar'a, aliyemtia tashwish, aliyemtia wasiwasi huyu mwanamke, hata akalat, mpaka akalifuata lile tunda, wakenda wakalila. Bibi Hawa alipofuatwa sasa na hili joka au alipofuatwa na huyu sheitani lainin, kutokamana na ikhtilafu ulama katika hii kauli wanayozungumza, kiasi Bibi Hawa akamwambia Adam, Adam, unaonaje tukenda tukala?
Unaonaje tukienda tukala? Adam akamwambia hapana, twende Adam, twende tukale. Adam akamwambia hapana, mara ya tatu twende. Akamwambia haya sasa twende. Hapo kumbe Adam anakwenda kupotea. Ndo Mtume alikuwa anasema falaula banu israila lam yakhnuzu khamra au lam yakhnuzu allahm walaula Hawa lam yakhnu luntha. Subhanallah. Mtume anasema kama si wana wa Bani Israila, yule nguruwe angelikuwa halali nyama yake kula, na kama si bibi Hawa, wanawake wasingelikuwa wanawafanyia khiana wanaume. Kwa hiyo kumbe sifa ya mwanamke kumfanyia khiana mwanamke. Mtume amesema hadithi sawa, anayepokea rawahu Muslim, falaula alhawa lam yakhnu luntha zawjiha, kama ingekuwa si bibi Hawa, basi wanawake wote ulimwenguni wasingelikuwa wanawafanyia khiana waume zao. Twende tukale, kamghaini kamrai. Mwisho Adam, haya sasa twende tukale. Wakapanda katika mti ule, Adam akachuma tunda lile, faakalatil mar'a, yule mwanamke alichokifanya ni kulila lile tunda, amelila, lakini Adam taamaha, yani amelionja tu. Adam ye hakula, Adam amelionja tu, lakini mwanamke yule kalila kabisa. Subhanallah. Fa idha nadhara an jismihima fa idha nadhara an jismihima, wakivitizama viwiliwili vyao, uriyanan, wako tayari utupu. Na Allah akamtuma Jibril, faamara Allahu Jibrila, akamtuma Mwenyezi Mungu Jibril. Kuna riwaya inasema faamara Allahu malakaini, Mwenyezi Mungu akawatuma malaika wawili, ila Adama, waende kwa Adam, liyakhruja ilayhima fil janna, wawatoe wote peponi. Akaja zake Jibril. Cha mwanzo alichokifanya, fanazaa ala rasi Adama tajan, lile taja lilokuwa kavishwa Adam peponi akalivua, akamvua nalo. Akaja Mikail. Mikail alipofika akalivua iklil Adam, lile joho lilokuwa kalivaa la dhahabu Adam, akamvua nalo kwanza lile Adam, akabakia Adamu utupu. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema sasa, faazallahuma ash-shaytanu anha, wakapotezwa na shaitani kule peponi. Faakhrajahuma mimma kana fi, wakatolewa sasa kule walipokuwepo. Tutoke katika Suratul Baqara twende katika Suratu Al-A'raf. Msikilize Allah anasema, fawaswasa lahuma ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكون ملكين أو تكون من الخالدين. Kuleni mtaishi milele na mtakuwa nyinyi wafalme wenu. Waqasamahuma, tena akawaapia, wallahi nakuapeni li jambo kweli. Iblis la'natullah. Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, nakwambieni uhakika na kusisitizeni, nendeni kaleni. Fadallahuma bighurur, akawaongoza katika njia ya upotevu. Twendeni huku, huku ndo ndiko katika huu mti, si mmeambiwa msiukaribie? Sasa nyinyi nendeni kabisa. Wameambiwa la taqrab, msikaribie hasa hapa. Kama watu walioambiwa la taqrabu zina, musikaribie zina. Watu wanazini hasa. Ukiwauliza kwa nini mnazini, lianna Allah qala lana la taqrabu zina, Mwenyezi Mungu amesema tusikaribie zina. Walam yaqul, na wala hakusema la tafalu zina au la taznun, msizini, kwamba musikaribie, maana usifikie kabisa. Na wale walioamua msiufikie, msiukaribie mti, maanake wasiende wao, waliokaribia, na walichokifanya kikubwa zaidi wakala tunda lake. Sasa falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma, walipoonja tu lile tunda. Allah hapa akatumia kilma dhaka shajarata, waliponja tu kule katika suratu Taha, faakala Minha fabadat lahuma sawatuhuma. Kule katika sura Taha anasema Mwenyezi Mungu wakala lile tofaa walipo, samahani, sio tufaha, ni tunda, kwa sababu isije ala kumbe ilikuwa ni mtofaha ule. Alilmu la yunfa wa jahilu la yadhur. Hatujui ni mti gani, maana wanaweza watu wakatokezea ni mti gani kwani ule, ni mtofaha, ni mduriani, ni mkomamanga, ni kadha, ni mti gani ule? Abadan, hatujui. Ni elimu isiyoleta manfaa wala ni ujinga usiodhuru. Tuache, hatujui ni mti gani. Allah mwenyewe kashajua ni mti gani, inatosha kwake. Akala lile tunda kule inasemwa, lakini hapa kaonja. Kwa hiyo kumbe aliyekula, ulama wanasema fa akalatil mar'a, yule mwanamke Bibi Hawa ndio alilila lile tunda, wa ta'amat, akalionja Adam, bwana Adam alionja tu lile tunda. Falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma, walipoonja tu lile tunda, walipokula tu lile tunda, zikaanza kuvuka nguo zao, sasa wakaanza kuwa utupu. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakawa wanakimbilia majani ya peponi. Na unaambiwa jani la peponi ni sawa na mwendo wa mtu siku nzima. Jani moja tu la peponi sawa na mwendo wako siku nzima. Subhanallah. Ulama wengine wakasema ni sawa na mwendo wa mtu kutoka sala mpaka sala nyingine. Wengine wakasema ni sawa na kivuli cha mti kutoka sehemu kivuli kile mpaka mwisho wa kivuli kile. Alhasil, kila mmoja alizungumzia kutokamana na anavyoijua ilmu yake jani la mti ule. Watafiqa yasifani alayhima min waraqil janna, wakawa wanaendea yale majani ya peponi wanajizongazonga nayo. Fanadahuma rabbuhuma, mola wao akawaita, ya Adam, ewe Adam, alam anhakuma an tilkuma shajara, mimi sikukukatazeni na huu mti. Wa aqul lakuma inna shaitan lakuma aduwwun mubin, hakika huyu shaitani kwenu ni adui mkubwa, sikukwambieni? Nabiyullahi Adam akasema ulituambia Mola wetu. Ikawa sasa anakimbia, maana kashavuliwa majoho yote yale, ikawa anakimbia Nabiyullahi Adam. Mwenyezi Mungu akamwambia afararan minni ya Adam, ina maana unanikimbia mimi ewe Adam, unanikimbia, unakimbilia wapi? Akamwambia ya Rabbi bal ahya'un minka, nakuonea haya mimi, alafu alafu, msamaha wako, msamaha wako mimi ninautaka. Ndio hapo Mwenyezi Mungu akamwambia nimekukatazeni kutokuuendea huu mti, lakini nyinyi ndio mkaamua kwenda kula kabisa tufaha lake, matunda yake. Subhanallah. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akapata maneno Adam kwa Mola wake akatubu. Qala rabbana inna dhalamna, qala rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, endapo hutatusamehe ukaturehemu tutakuwa katika watu waliokuwa wapotevu. Ihbit minha, ondokeni nyote humo katika pepo. Ba'dhukum li ba'dhin aduwu, baadhi yenu kwa baadhi nyingine nyinyi ni maadui. Adamu aliposikia vile akasema, hapa kweli mimi nimetolewa katika rehema za Mwenyezi Mungu kama Ibilisi. Akarudi Adam kwa Mola wake, akainua mikono yake zaidi, akamwambia ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammad an taghfira li, ewe Mola wangu ninakuomba kwa haki ya Muhammad unisamehe mimi. Mwenyezi Mungu akamsikiliza Adam, bihaqi man, kwa haki ya nani? Sasa Adam aliposikia kwamba Mwenyezi Mungu anasema watoeni sasa huko peponi na mwatupe zao ardhini, Adam ndipo akarudi kwa Mola wake zaidi, kwa sababu anajua huko ardhini kana kwamba sisi tumeshafukuzwa katika rahma za Mwenyezi Mungu kama alivyofukuzwa Iblis laanatullah. Akamwambia ya Rab as'aluka bihaqi Muhammad an taghfira li, e Mola wangu ninakuomba kwa haki ya Muhammad unisamehe mimi makosa yangu. Mwenyezi Mungu akamuuliza fakaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu ba'd, Umemtambuaje wewe Muhammad na mimi sijamuumba bado? Unamtambuaje wewe Muhammad? Akamwambia, ya Rabbi, e Mola wangu, lamma khalaqtani biyadaika, uliponiumba mimi kwa mikono yako miwili, wanafakhta fiya min ruhik, na ukanipulizia mimi roho, rafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, faraaitu ala qawaimi larshi maktuban, nilipoinua nikakutana na miguu ya arshi, kiti chako Allah jalla jalalu, pameandikwa katika miguu ile la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, faalimtu annaka lam tadiffa ila ismuka illa ahabba alkhalqu ilaika. Nikatambua moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu hutalinasibisha jina lako, hutaliunganisha jina lako wewe pamoja na ile mwingine yoyote, isipokuwa utakaliunganisha naye, basi itakuwa ni mtu anayependeza zaidi kwako. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, sadaqta ya Adam, umesema kweli Adam, innahu la ahabbu au la ahabbu alkhalqu ilayya, hakika ya huyo Muhammad ni mtu ninayempenda kweli kweli, kama yeye hakuna. Wa idha sa'altani bihaqqi Muhammad faqad ghafartu laka walaula Muhammadin ma khalaqtuka. Sallu ala alhabibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu nampenda kama Muhammad mimi, na kama usingeliniomba msamaha kwa haki ya Muhammad, fa wallahi nisingalikusamehe, na kama sio yeye Muhammad nisingelikuumba wewe Adam. Kullul qulubi ila alhabibu tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل هو محمد نبرس الهدى هذا لكل العالمين رسول. فرحت جدا لأني من أمة محمد. Ni furaha yangu mimi kuona kwamba mimi ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe furahi Muislamu kuwa katika umma wa Muhammad. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Mtume anasema mtu ameangamia kweli kweli, natajwa basi asinisalie. Sallu ala alhabibi almustafa, Allahumma salli alayhi. Kama usingelinitaka msamaha Adam bihaqi Muhammadi lama ghafartu laka walaula Muhammad lama khalaqtuka, kama si Muhammad wewe nisingelikusamehe, na kama si Muhammad wewe nisingelikuumba. Kwa hiyo kumbe mtume wetu katika ushahidi wa baadhi ulama wanasema awwalu ma khalaqa Allahu fil alam nuru Muhammad, kitu cha mwanzo alichokiumba Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu ni nuru ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alipokuja duniani anasikia sauti inaita ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Fasala rabbahu man Muhammad hadha, nani huyu? Sema ahibai, ni katika mipenzi wangu, wa mahbubi, na katika mpenzi mkubwa katika wapenzi wangu, huyo ndio Muhammad. Yani anatuambia Abdullah ibn Abbas, kaanna Allah jamaa jamii dhurriya, kama kwamba Mwenyezi Mungu amekusanya kizazi kizima, watu wote, viumbe wote. Fanadhara ilayhi, Mwenyezi Mungu akawa anatizama katika walio pale. Fawajada anna qalba Muhammad khaira alqulub, akaupata moyo wa Muhammad ni katika mioyo bora. Fakhtarahu linubuwati, akamchagua yeye katika utume. Thumma nadhara bitali, akisha Mwenyezi Mungu akatizama tena kwa mara ya pili katika viumbe wote. Fawajada anna ashabi rasulillahi qulubuhum Khairul qulubi fakhtaruhum limusaadati nabiyihi. Akaona masahaba wa mtume wale wana umuhimu, nyoyo zao ni bora katika kumtetea na kumsimamia mtume na kumsaidia, akawachagua waende naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaziangalia umma zote, akatupata sisi, mimi na wewe, kwamba tunafaa kuwa ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi. Kwa nini asinipeleke katika kaumu ya Musa? Kwa nini asinipeleke katika kaumu ya Isa? Kwa nini asinipeleke katika kaumu ya Suleiman, ya Daud, ya Ibrahim, ya Isa, ya nani? Kwa nini asipeleke? Kwa nini kanichagua katika huu umma? Lianna hadhihi al-umma, umma huu sharafaha Allahu bi Muhammadin, ameutukuza umma huu kwa kuwepo yeye Mtume Muhammad. Akasema inna ummati ghurran muajjalaini yauma alqiyama, hakika umma wangu atakuja kung'ara sana viungo vyao kesho kiyama. Basi mtu ajilazimishe na kukaa na wudhu kila wakati, kwa sababu watakuja viungo vyao vinang'ara, na huo ndo utakuwa ushahidi wa umma wangu mimi na wewe. La shaka mwenye kutia wudhu atakuwa katika Waislamu mwenye kusali. Sasa sikwambii yule Muislamu asiyesali atakwenda kung'ara viungo. Allah atamuuliza ila ayi ummat anta, wewe unahangaika hangaika, kila mmoja yupo katika umma wake, wewe umma wako ni nani? Ana min ummati Muhammad, mi katika umma wa Muhammad. Kwa nini hatuoni viungo vyako kung'ara? Sema lam ana min almusallin, sikuwa mimi katika watu wenye kusali. Mchukueni mtupeni katika saqar. Kule wataulizwa tena, ma salakakum fi sakar, qalu lam naku minal musallin. Mbona mmeingizwa huku nyinyi watu wa Muhammad? Zilikuwa hatusali. Walam naku nut'imu almiskin. Allahumma jalna minal musallin. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kusimamisha sala. Maana mwenye kusimamisha sala sharti ataweka udhu, viungo hivi vitang'ara vyote hivi, uso ndo utang'ara zaidi, paji la watu litakuwa linawaka miangaza. Watu wengine watakuwa wanakuambia sogea na mimi nuru yako ipate kuniongoza. Mwangaza wake. Mtu anajitahidi anasogea kwa mwenzake, lakini anaona bado anaona kiza, mbola. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukukithirisha swala. Mwenye kukithirisha kusali sana, nuru yake inawaka mno, na mwenye kuwa na sala takhfif, basi nuru yake itakuwa inawakawaka na kuzima. Na yule mwenye kutokusali kabisa hatakuwa hata na nuru kesho kiyama. Subhanallah. Mtume ummati wake utajulikana kwa udhu tu, umetukuzwa umma huu kwa kuwepo kwake. Basi ya Allah, Mola wangu, ya Rabbi, na kuomba mimi msamaha kwa haki ya Muhammad. Mtume anasema kwa sababu hiyo tu basi mimi ni Allah anasema kwa sababu hiyo tu nimekusamehe dhambi zako Adam, lakini peponi hamtobaki. Kamwambia ya Adam, fabima ghafartani, kwa kuwa umeniomba mimi msamaha, tadhunnu annaka ja'altuka min ahli aljannati marratan ukhra, unadhani nitakujalia tena uwe katika watu wa peponi mara nyingine? Faqala na'am ya rabbi, ndio. Kamwambia hapana, ihbitu minha jamia, tokeni nyote humo, wewe na mke wako na huyo Iblis na lile joka, nyote tokeni humo. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibrili awatupe zao duniani, akamwangusha Nabiyullah Adam. Anasema mwenye kusema katika Ulamaul Kibriya pamoja na ashabi Rasulillah, wanasema fauhbita Adama bihindi, akatupwa Nabiyullah Adam India huko. Wa Hawa, akatupwa Hawa bijidda, katika ardhi ya Jidda. Wa Iblis bilbasra, na Iblis akatupwa katika ardhi ya Basra. Na huyu Alhayat akatupwa katika ardhi inaitwa As-Subhan. Ipo ardhi moja ambayo bado sikuifanyia uchunguzi ni ardhi ya wapi, lakini huyu Iblis alitupwa, kuna ardhi moja iko baina ya Basra na Kufa, katikati ipo ardhi nimesahau kwa jina yake, lakini hapa ndipo alipotupiwa Iblis. Na Bibi Hawa ametupwa zake Jidda, pamoja na bibi bwana Adam ametupwa zake India, Hindi, katupwa India kule. Sasa ikawa Adam anamtafuta mke wake, yuko wapi? Anamtafuta kila kona, akatoka malayina mil, katoka maili nyingi kweli kweli, anamtafuta tu, anazunguka anazunguka anazunguka, akaja akampata Bibi Hawa yuko pale pale alikoteremshwa.
Hakusogea hapa na hapo. Ndio maana wanaume ndio wenye kuwatafuta wanawake pale na kule. Basi alipomwona, oh, umekuja Adam, ulikwenda kunitafuta, basi mimi nimetoka huko mpaka hapa. Lakini Adam asijue hilo. Alipomkuta bibi Hawa Jidda akafurahi. Bibi alikuwepo juu ya ulima wa Arafa, rijlan ala rijli mustarihat, pale pale alipoangushiwa kakaa katika ulima wa Arafa ametulizana kabisa. Ikiwa Adam ana haja na mimi atanitafuta, si ndio maana yake? Na wako wanawake wengine wanaondoka majumbani mwao wanakwenda makwao huko, kama huyo mwanamume ana haja na mimi kweli, sasa atanitafuta. Ndio maana Mtume anasema walaula Hawa lam yakhun Adama, kama bibi Hawa asingemkhuni asingemfanyia khiana Adam, basi wanawake wote ulimwenguni wasingekuwa hivyo. Kwa hiyo huko huko akamtafuta, wakawa pamoja pale. Mwenyezi Mungu akawaambia walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin fa inna fiha tahyuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Huko ndo nishakupelekeni, mutabakia huko mpaka muda ninaotaka nyinyi muondoke hapo ardhini, na kila mmoja tumeshampa umri wake na wakati wake. Na tena tunasema hakika huko mtaishi na mtakufa, na ardhini ndiko tutakakokutoeni. Ndio maana ile aya katika Suratu Taha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Huku ndo mlikoumbwa ardhini. Si udongo tuliuona kipindi kile tulipozungumzia kuumbwa kwake Adam umekuja kuchukuliwa ardhini. Kwa hiyo Allah anasema nimekuumbeni na hiyo ardhi nyinyi. Ndio maana al-Imam Sha'rawi, imam wa zama za katikati tu hapo katika, alizaliwa mwaka 1933, amekufa mwaka 1999. Imam Sha'rawi, imamu mkubwa sana katika daulatu Misri kule, ameongoza sana Andalus kule, amekuja zake mpaka amekuwepo hapa Makka katika hii Jaziratul Iskandaria Misri, ndo akawa kadhi mkubwa pale. Al-Imam Sha'rawi rahimahullah, katika ulama wakubwa wakubwa waliokuwepo katika ardhi ile, alikuwa anasema katika akwali zake, nahnu min turab, sisi ni wa michanga. Yani nahnu min turab ala turab thumma turab ala turab, ndo anavyosema mwenyewe, thumma alhisab waliqab au thawab. Sisi ni wa michangani, tumetoka kwenye mchanga tukaja juu ya mchanga, tukifa tunarudi chini ya mchanga, tukitolewa tena tutakuja tunahesabiwa, tuna wa peponi na wa motoni. Haya ndio maneno alikuwa anazungumza al-Imam Sha'rawi. Sisi ni mchanga tu, si lolote, si chochote. Akafarta billadhi khalakaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, Mungu kakuumba kwa udongo tu. Kwa hiyo mtaishi huko Adam milele na milele katika hiyo ardhi. Nikitaka mimi muda wa kukuondosheni nitakuondosheni, nitakuleteni huku ambako mmeondoka. Walladhina kafaru, atakayekufuru yoyote, Allah alisema fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, nitakuleteni uongofu, atakayefuata hatokuja kuhuzunika wala kufeli maisha yake, huku atakuja kuishi milele. Na yeyote atakayekufuru, walladhina kafaru, ambaye atakufuru, wakadhabu, akakadhibisha yale tunayoletea, ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, watakaa motoni milele na milele. Ndio sasa Ibilisi hapa duniani akaja na azma zake. Kwa hiyo sisi Waislamu, nahnu sukkanul janna, sisi ni watu wa peponi. Amekosea tu Nabiyullahi Adam padogo, akaletwa ardhini, akatuzaa sisi ardhini, lakini insha Allah tufanyeni matendo yatakayoturejesha nyumbani kwetu. Hapa sio petu sisi. Ulama alikuwa anasema nahnu ahlul janna, nahnu sukkanul janna, sisi ni watu wa peponi. Walasna min sukani lardhi, sisi sio watu wa hapa ardhini, tunapita tu hapa, turudini zetu peponi, ndo nyumbani kwetu huko.
Subhanallah. Lakini Nabiyullahi Musa siku moja alimuona Adam akamtizama kwa hasira. Tunamjua Nabii Musa alikuwa mtu mkakamavu. Ya Adam, bikhati'atika takhruju nnasu fil janna, anamwambia we Adam, yani kwa makosa yako wewe tu umewatoa watu wote peponi, wewe tu. Nabii Adam akamwambia ya Musa, laqad istafaka Allahu bini'mati, Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingi wewe, atakfuruhu, unamkufuru basi. Ala ta'lam anna Allah qad qadara ma fa'altu fil janna bimiqdarihi min 50,000 amin qabla an yakhluqa ana. Mwenyezi Mungu yale ambayo yamenitokea mimi kule moto, kule peponi alishanikadiria takriban miaka 50,000 nyuma. Leo wewe unanilaumu mimi? La talumuni ya Musa, usinilaumu mimi, laumu basi kadhaa za Mwenyezi Mungu. Anasema fahajja Musa wa Adam, kuko kuna mahojiano makubwa baina ya Musa na Adam. Hataki kuamini, kwa nini umefanya madhambi? Nabii Musa alikuwa na ukorofi kweli kweli. Hataki kuamini, kwa nini umetutoa peponi, umekuja kutuleta huko duniani, uovu mkubwa na mambo mengine yanafanyika katika ulimwengu huu. Kwa hiyo biidhnillahi taala, Adam akaishi katika ulimwengu pamoja na mke wake Hawa. Tuje tuone namna gani walianza kupata watoto na tuone kilichotokea baada wao Mwenyezi Mungu kuwadirikisha watoto katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tutakuja kuwapata watoto wake, miongoni mwa watoto waliopata Habil, Qabil, Shith na wengine wengine tutakao kuja kuwataja biidhnillahi hapo baadaye, na insha Allahu taala tutaona mizozo mikubwa ya watoto hawa wawili katika wiki inayofuata. Tujeni tupate kusikiliza habari hizi za visa vya mitume. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki katika yale tunayoyasoma na atajaalia katika mizani zetu za kheri biidhnillahi taala, na atujaalie katika watu wa peponi tutakaorudi nyumbani kwetu insha Allah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.